Okay, nachotaka kukuonyesha ni connection. Unajua hii Biblia iliyoandikwa, nasema ni Biblia takatifu. Kilichoandikwa humu ni kitu ambacho kilitokea. Sawa? Na tumesoma Mwanzo sura ya ngapi? Ya 6. Tumeona hiyo introduction. Lakini ukiendelea haija disclose kwa undani ni kitu gani hasa kilitokea. Naongea si na watu? Mwisho unaambiwa tu Mungu aliamua kufutilia mbali ulimwengu, lakini unajua ni kitu gani kilichotokea? Ndio hiki ambacho tulikuwa tunakisoma hapa. Sawa eh? Sasa bahati mbaya vimeandikwa, vimetafsiriwa kutoka kuja kwa Kiingereza, alafu Kiswahili hatuna tafsiri. Ndio maana tulikuwa tuna tafsiri moja kwa moja hapa. Sawa? Ili tuweze kuelewa. Huu ufunuo alipewa mtumishi wa Mungu anaitwa Enoch. Sawa? Na ukisoma habari ya Enoch kwenye Biblia inasema Enoch, Enoko wengine wanaita, alitembea na Mungu, alafu akatwaliwa, hakuwepo tena. Maana yake nini? Hakufa, ila Mungu alifanya nini? Alimchukua. Nani mwingine alichukuliwa? Mnamjua nyinyi? Elia, si ndio? Alifanya nini? Naye alitembea na Mungu, alitumika. Alivyofika wakati wake kuondoka, akatwaliwa akaondoka. Kwa hiyo hawakuona mauti. Kwa sababu gani? Kwa jinsi walivyotembea na Mungu na jinsi ambavyo Mungu alikuwa na kusudi na maisha yao. Sawa? Sasa hapa tunaona maisha ya Enoch kwa kipengele kidogo. Kidogo sana. Jinsi ambavyo Mungu alimfunulia hii siri ya kitu kilichotokea na akaandika. Ongea na watu ndani. Kwa hiyo hiki alichokiandika ni kama vile ambavyo Musa alituandikia hapo mwanzo, Mungu aliumba mbingu na nchi. Ni Mungu alimpa mafunuo kwa Roho yake Mtakatifu akaandika kilichotokea. Sawa? Vivyo hivyo Enoko naye alipewa mafunuo na Roho Mtakatifu akaandika kilichotokea. Naongea na watu sijui. Sasa hiki kilichotokea tumeona hapa malaika walioasi mbinguni wakaja kuchukua wana wa wanawake wa binadamu, wasichana wazuri, wakazaa nao, wakazaa majitu, wanefili, si ndio? Ambao huku wanaitwa nini? Sasa hiyo evil spirits ni Mungu ametoa hukumu sasa, amesema kwa sababu wao wamechanganyika, sio wanadamu, wataitwa na evil spirits ndio watakaokuwa wapi? Duniani. Makao yao yatakuwa wapi? Na malaika wa Mungu makao yao yatakuwa ni wapi? Mbinguni. Lakini wale ni malaika? Sio malaika, ni mchanganyiko wa nini? Malaika na wanadamu. Kwa akasema hawatakaa kwenye miili. They will proceed from their flesh. Maana watanyang'anywa miili. Kwa watabaki kwa nini? Kama mawingu, ndio tulikuwa tunasoma pale. Si ndio? Nenda mnafikiri 8 na 9, nenda pale. Anasema now the giants who have been born of spirit and flesh. Sasa wale manefili wale waliozaliwa katika mwili, katika roho na mwili, maana yake muunganiko ule, watafanya nini? Wataitwa pepo wachafu hapa duniani, si ndio? Na hapa duniani ndio itakuwa nini? Makazi yao. Watatolewa kwenye miili, maana yake si walizaliwa, walikuwa wanaishi kama wanadamu. Akaleta gharika, Mungu akawateketeza wanadamu wote nao wanefili. Kwa hiyo wakanyang'anywa miili. Tuko pamoja? Kwa waovu wote pamoja na hao manefili wote walikufa. Wanefili walinyang'anywa miili, wakabaki roho. Ndipo Mungu anaendelea anasemaje? Evil spirits watakuwa ni mapepo wachafu duniani. Sawa? Alafu makao yao, makao ya roho malaika ni wapi? Mbinguni. Lakini duniani itakuwa ni makao ya nini? Terrestrial spirits who are born on earth, waliozaliwa duniani. Wakuu wa anga wale wanasema si watawala, ndio hao. Hao sio wachawi. Nafikiri ni wachawi hawa bibi bibi hivi, sio? Haya, ona 9 anasema the spirits of the giants. Sasa roho zao hizo ambao wamenyang'anywa mwili, si ndio? Watakuwa kama nini? Soma vizuri. Kama mawingu, ambao watafanya nini? Unajua maana ya kuoppress? Kutesa, kusurutisha, Na watafanya nini? Wataangusha. And bruise upon the earth. Maana yake nini? Wataumiza, watatesa, watatesa dunia. Twende 10, inasemaje? Watasababisha nini? Soma vizuri. Lamentation nini? Maombolezo. Watasababisha maombolezo. Wanaambiwa hapo nini? Hawatakula chakula, watakuwa na kiu, watakuwa hawaonekani, hawataonekana. Endelea. Hawataweza kuinuka against the sons of men, and against women. Kwa sababu wamekuja kwa kipindi cha nini? Cha uangamivu. Sawa, eh? Kipindi cha uangamivu kipi? Sema gharika. Kwa hiyo hawawezi kuendelea kufanya ile kazi ambayo walitaka kuendelea kuifanya, kuchangamana na kuchangamanisha damu na wanadamu. Naongea na watu. Kwa hiyo wakakatiliwa mbali, ndio kwa mwisho Wa hilo tukio. Mungu akaanza na Nuhu na familia yake. Ukiulizwa mapepo, unajua wametoka wapi? Nafikiri sasa hizi mnaelewa. Kwa shetani afanye kazi duniani. Ila tunaposema wakuu wa anga, maana yake wako kwenye ranks, wana vyeo tofauti na uwezo na nguvu tofauti. Naongea na watu sijui. Kwa kuna mapepo mengine yanamiliki watu tu yanacheza, kuna mapepo yanayomiliki anga. Naongea na watu sijui. Kama hili taifa kuna mkuu wa anga wa Tanzania. Ni nani unafikiri? Ndio wale. Umeona kazi yao? Umeona kazi yao? Mathayo, fungua kitabu cha Mathayo. Unajua kuna vitu ambavyo huwezi kuvielewa mpaka pale Mungu akupe ufunuo zaidi. Ndipo hata ukianza kuvisoma na kuvifuatilia utaelewa. Naongea na watu ndani. Umefungua Mathayo. Mathayo sura 12. Nipe mstari wa 33. Si ndicho ulichoambiwa hapo? Kwamba mti mzuri hutoa matunda mazuri. Ndio hivyo imeandika. Ndio message inayotoka pale. Ile message unaopewa pale ina message gani? Maana yake nini? Una wajibu wa kufanya nini? Wewe ndio unatakiwa ufanye mti uwe mzuri ili uzae matunda mazuri. Au kwa matunda yake mti, maana yake nini? Ishara kwamba huu mti ni mzuri ni nini? Ni matunda yanatoka kwenye ule mti, si ndio? Ishara kwamba huu mti ni mbaya ni nini? Matunda mabaya yanayotoka kwenye huo mti. Kosa ni la nani? Sema mimi mwenye mti ndio mwenye wajibu wa kufanya mti uwe mzuri ili uzae matunda mazuri, au ni ufanye mbaya ili uzae matunda mabaya. Enyi wazawa wa nyoka, mwawezaje kunena mema? Maana yake nini? Ona kwanza, enyi wazao wa nini? Mwawezaje kunena mema? Yaani ukikutana na hicho siku moja, yani shangaa kabisa kwa sauti kubwa. Ukikuta nyoka, uzao wa nyoka, alafu unanena mema. Shtuka kwanza. Manake nini? Kama wewe ni mbaya, utanena mabaya. Ndio anasema maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Okay, tukirudi kwenye mstari wa kwanza 33, unaongelea mti, si ndio? Alafu tukija huko anamalizia nini? Moyo. Naongea na watu sijui ndani. Kwa hiyo kilichokuwa kinaongelewa pale ni nini? Ni mti. Ni nini? Ni moyo wa mtu. Sema nafsi yangu ndio kibarua changu. Enyi uzao wa nyoka, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Tunaongea na watu hapa. Unawezaje kunena mambo mema wakati wewe ni mbaya? Ili mtu awe uzao wa Mungu, acha na nyoka tu, uzao wa Mungu anatakiwa awe, sema aongozwe na Roho. Kwa hiyo ukiongozwa na Roho au ukiwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ikaa juu yako, unakuwa, sema, mwana wa Mungu. Unaniangalia tu. Roho Mtakatifu akikaa juu yako unakuwa nani? Maana yake wewe ni uzao wa nani? Tunaelewana? Kwa nini unageuka haraka pale pale na ghafla unakuwa uzao wa Mungu? Kwa sababu roho ya Mungu au roho wa Mungu yuko. Naongea na watu sio ndani. Na ndio maana nasema wanaoongozwa na nani? Ndio wana wa Mungu. Sasa hii nakwambia nini? Wazao wa nyoka, hicho ambacho umekinoti mwenyewe. Maana yake ni nini? Mtu anakuwaje uzao wa nyoka? Nataka upate hiyo point kwanza, hiyo revelation. Mtu anakuwaje uzao wa nyoka? Ndio revelation ambayo Mungu anataka kufundisha leo. Sawa? Hao ni uzao wa nini? Wa nyoka. Wawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo. Sasa aliyehatamia ndani ni nani? Sema ni pepo. Si tuko pamoja mpaka hapo?
Watu wa Mungu tuko pamoja. Nimalizie 35. Anasemaje? Mtu mwema katika kwa ukiona mtu anatoa kitu, unajua ndani yake kuna nini? Sema sio kilichoko, kuna akiba. Unaelewa maana ya akiba? Nakwambia hivi, utaanza kusutwa humu ndani. Anza kufanya kazi ya kutengeneza mti wako. Sawa? Mwambie jirani yako, ndugu yangu, unakaribia kuaibika. Geuka nyuma kule uone. Hebu geuka nyuma uangalie. Na nyinyi geukeni nyuma muangalie huko. Haya, geuka niangalie. Ulivyogeuka nyuma umeona nini? Wewe umeona nafasi kubwa. Mwingine uliogeuka nyuma umeona nini? Tumelala. Ndio alichokiona. Mtu wa mwisho umegeuka nyuma umeona nini? Wewe dada Kristo umeona nini? Yaani kuna mwingine amegeuka hajaona kitu, amegeuka tu, afu akageuka huku. Ukimuuliza umeona nini? Hajaona kitu. Inategemea na kilichoko wapi. Si unaongea na mtu?
Oh yes.
Kilicho ndani yako ndicho kina geuka nyuma. Mwingine anaweza geuka hivi, sioni. Ndio maana ushangae mtu anamwambia nenda pale nani chumbani unichukue kalamu. Anafika pale. Ah, sijaona. Listen, tatizo liko ndani ya nafsi. Sema nafsi. Nafsi ndio mbovu. Haioni. Kwa hiyo fanya kazi ya kufanya nini? Tengeneza nafsi yako.
Oh yes.
Ili uwe na akiba ya mambo mazuri. Naongea na watu humu ndani. Si naongea na watu? Acheni Ukristo wa kwenda na dini. Unapoteza muda. Eti mimi naenda kanisani mara ngapi? Kila siku niko kanisani. You are wasting your time. Ni bora hata usije kanisani lakini uwe mtu mwema kule. Si unaongea na watu humu ndani? Lakini unakuja kanisani kwa sababu unakuja unapokea nguvu ili uende ukaende kuwa mtu mzuri zaidi na kuwa mtu mwenye matokeo. Unaongea na watu? Ufanyeni moyo kuwa mzuri na matunda yake yatakuwa mazuri.